Kwa muda mrefu Wakenya wanaoishi katika maeneo ya ndani wamekuwa wakiishi bila mawasiliano ya mitandao ya simu. Ila sasa mamlaka ya mawasiliano nchini imetambua maeneo hayo na kuyaweka kwenye mpango wa kuwaunganisha kwa mtandao wa simu hivi karibuni.
Phase 1 was 1.25 billion. Phase 2 was around 1.1 billion. And then phase 3, I think about a billion, is going to cost the authority 3.56 billion. Phase 4 that is.
Selina Kaingu, mfanyibiashara katika soko la Baolala, akisimulia jinsi walivyohangaika na utata wa mtandao wa mawasiliano.
Kwa majina yangu naitwa Selina Kaingu, mimi ni mkaaji wa Baolala. Tangu kitambo tulikuwa tuna shida na network, lakini kuanzia wakati huu tuko sawa.
Katika soko jirani la Milore, Elizabeth Jaji anasema kabla ya kuwezekwa kwa mnara wa mawasiliano walikuwa wanalazimika kupanda juu ya mti ili kuweza kupata mtandao.
Naitwa Elizabeth Jaji, ni mkazi wa Milore. Kabla ya mnara kujengwa, tulikuwa tukipata tabu sana. Tulikuwa tupande juu ya mti ndo tupate network. Lakini sasa hii twashukuru network iko kila mahali.
Soko la Baolala na Milore zikiwa miongoni mwa maeneo yaliyosalia bila mawasiliano kwa muda, lakini sasa mawasiliano yameimarishwa. Wakazi wakipata afueni na kurejesha shukrani kwa kampuni ya mawasiliano kwa kuwa sasa wanapokea huduma za malipo kupitia M-Pesa.
Kutoka kitambo ilikuwa mambo na network tuko na shida, lakini kwa saa hii tuko sawa. Mambo na kutuma pesa, kama tunataka kutuma vyombo sokoni, twatuma vizuri, hatuna shida tena. Na hata mambo na biashara yetu inaenda vizuri, shida ni
Kulingana na mamlaka ya mawasiliano, taifa limeafikia asilimia 96.6 ya mawasiliano na kufikia maeneo 548 ya ndani sana katika kipindi cha miaka 10 iliyopita.
96.6% covered, that's leaving a gap of 3.4%. So that becomes the focus of the Universal Service Fund.
Mamlaka hiyo ya mawasiliano nchini sasa ikipambana na ukosefu wa usalama kama changamoto kuu, pia walifutilia mbali kuwa kujengwa kwa vituo vya mawasiliano havina madhara kama wanavyofikiria.
The other challenge we've also faced is the issue of insecurity.
So with regard to those claims of harmful radiation, our country subscribes to a set of guidelines that define how much radiation equipment can emit, and that standard prescribes levels that are not harmful to human beings.